Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa habari tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbwana, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Kwenye habari za biashara tutakuwa naye Sofia Amani na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Wahabi Limei. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho. Wataalamu wa maabara za binadamu nchini watakiwa kuionea wivu taaluma yao kwa kuwa ina mchango katika utoaji wa huduma za afya. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aishukuru IMF kwa kuchangia maendeleo ya nchi. Na katika habari za kimataifa, wahamiaji wafa maji pwani ya Djibouti.
Karibu mtazamaji wa TVE na moja kwa moja tuanze na naibu waziri mkuu, waziri wa nishati Dr. Doto Biteko ametoa wito kwa wataalamu wa maabara za binadamu nchini kuionea wivu taaluma yao kwa kuwa ina mchango mkubwa katika utoaji wa huduma za afya kwa Watanzania. Taarifa zaidi inasomwa studio na Miriam Mlaponi.
Dr. Biteko amesema hayo leo jijini Dodoma wakati akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa kongamano la 37 la kisayansi la wataalamu wa maabara za afya nchini na kongamano la 23 na mkutano mkuu wa mwaka. Aidha, Dr. Biteko ameelekeza waajiri nchini kuruhusu watumishi wao wa kada ya maabara kushiriki katika makongamano ya kitaaluma, huku akiwataka washiriki kujifunza kupitia mada zitakazowasilishwa na baadaye kuwasilishwa wataalamu wenzao ambao hawakuhudhuria.
Nataka niwaombe wanasayansi mlioko hapa, taaluma yenu ni takatifu, ni taaluma inayotatua matatizo ya mwanadamu duniani, ni taaluma inayofanya dunia iwe rahisi na mahali pazuri pa kuishi. Kama ilikuwa inakuchukua miezi 6 kumwandikia barua mtu aliye Marekani akakupa majibu, wakati mwingine lile uliomuuliza ulishapata na majibu. Sayansi imerahisisha dunia, ni wakati huo huo anapata majibu. Tulikuwa tunatembea hapa tunaangalia mitambo mbalimbali au vifaa mbalimbali vya kimaabara ambavyo tumeambiwa wakati fulani ulikuwa unachukua sampuli, leo inabidi usubiri siku 3 ndio upate majibu. Wananiambia leo kwa sayansi tulionayo ndani ya dakika 1 umepata majibu mara moja. Nataka niwaombe sana, wakati tunafanya kazi hii tujue tunahudumia Watanzania, wengi wao hali zao bado sio nzuri.
Naye Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema serikali imefanya maboresho kwenye sekta ya afya na hivyo inaonyesha hatua kubwa imepigwa, huku akitaja shilingi trilioni 1.2 zilizotumika kuboresha maabara za afya nchini. Kwa upande wake, kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Saitoo Laizer amesema kuwa Wizara ya Afya imekuwa mstari wa mbele kukuza vyama mbalimbali vya kitaaluma ili viweze kusaidia kuishauri serikali katika masuala mbalimbali yanayolenga kuimarisha sekta ya afya nchini. Rais wa Chama cha Wataalamu wa Maabara za Afya Tanzania, Yahaya Mnunga, amesema kuwa lengo la kongamano hilo ni kuwakutanisha wataalamu na kutatua changamoto za kitaalamu katika maabara za binadamu.
Shukran sana Miriam Mlaponi na taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Maendeleo ya Jamii imebainisha kuwa licha ya matukio ya ukatili dhidi ya mtoto wa kike kuongezeka kwa asilimia 25, bado hali ya ulinzi na usalama wa mtoto wa kike nchini imeendelea kuimarika, huku serikali ikijipanga kukamilisha mchakato wa mabadiliko ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo na wanahabari kuelekea katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya mtoto wa kike ambayo huadhimisha kila ifikapo Oktoba 11, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Amos Mpanju amesema kwa sasa jumla ya matukio 15,301 yameripotiwa kwa kipindi cha mwaka jana, huku asilimia 22 ya watoto wa kike wenye umri wa miaka 15 hadi 19 wamepata mimba za utotoni.
Kama umenifuatilia kwenye takwimu na ukilinganisha 2012 na 2015, unaweza ukadhani makosa ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto yameongezeka kwa asilimia 25, kwa sababu 2023 yalikuwa 15,301, 22 2000 yalikuwa 12,163. Kwa hiyo unaona yameongezeka kwa takriban asilimia 25. Lakini haya unaweza ukasema wameongezeka kwa sababu lazima tujue idadi ya Watanzania inaongezeka, lakini pia uwekezaji katika elimu umeongezeka. Yale matukio ambayo yalikuwa hayaripotiwi sasa yanatolewa taarifa.
Kuhusu mimba za utotoni, Mpanju ameitaja mikoa ya Songwe kama mkoa unaoongoza kwa kuwa ni idadi kubwa ya mimba za utotoni kwa asilimia 45, huku mkoa wa Katavi ukifuatia.
Ya mimba za utotoni kwa watoto, mkoa unaongoza ni Songwe kwa asilimia 45, Ruvuma asilimia 37, Katavi asilimia 34, Mara asilimia 31 na Rukwa asilimia 30. Sasa kwa hali hii ya takwimu nilizozieleza ni kwamba unaweza ukaona matukio ya ukatili yanavyozidi kuongezeka kwa watoto, na hivyo kuna umuhimu wa jamii kuhakikisha tunaweka mifumo na kutimiza wajibu wetu wa kuwalinda watoto.
Hata hivyo, katika mkutano huo baadhi ya washiriki wakiwemo mkurugenzi wa taasisi ya Msichana Initiative Bi Rebecca Gyumi na baadhi ya wawakilishi wa watoto wa kike wakizungumzia siku hiyo ya kimataifa ya mtoto wa kike, wamesema mwaka huu wataifanya katika mkoa wa Dodoma ambapo mabinti zaidi ya 200 watakutana, huku siku ya tarehe 10 wakitegemea kufanya kongamano la pamoja litakalowakutanisha mabinti zaidi ya 5,000 wilayani Bahi mkoani Dodoma.
Kwa niaba ya wadau wa masuala ya haki za watoto wa kike Tanzania ambao leo tunakutanishwa kupitia mkutano huu wa waandishi wa habari wa wizara na jukwaa hili la Ajenda ya Msichana, niseme tu tunashukuru sana kwa kusikiliza sauti za mabinti, lakini vile vile ujumbe wa serikali, na niseme sisi kama wadau tuko tayari kuendelea kutekeleza afua hizi katika ngazi ya jamii kama ambavyo pia Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu ameelekeza kwa jamii yote ya Tanzania.
Kwa mujibu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, hadi sasa mkoa unaoongoza kwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto ni mkoa wa Arusha ambapo umeripotiwa kuwa na vitendo vya ukatili 1089, ukifuatiwa na mkoa wa Morogoro wenye matukio zaidi ya 976, kisha kufuatiwa na Tanga ambao umerekodiwa kuwa na matukio 884. Siku ya kimataifa ya mtoto wa kike huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 11, ikiwa imelenga kufanya tathmini na kutafakari masuala mbalimbali yanayomsibu mtoto wa kike. Wakati hayo yanajiri, Tanzania inakadiriwa kuwa na watoto wa kike zaidi ya milioni 14, huku changamoto kubwa ikiwa ni kundi hili kukabiliwa na masuala ya mimba za utotoni. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Goodluck Msola, TVE.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ameagiza kuchunguzwa kwa mchungaji wa kanisa la International Evangelical Assemblies of God la kata ya Shishiyu wilayani Maswa kwa tuhuma za kutaja watu kuwa ni washirikina mbele ya waumini. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu inafafanua zaidi.
Tuhuma hizo zimeibuliwa na wananchi katika mkutano wa hadhara na mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi ambaye yuko katika ziara ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi na kuzipatia ufumbuzi wilayani Maswa.
Mimi na uzee wangu huu na imani ninazo, serikali yetu haina dini, inaamini kila dini ya mwananchi wake. Sijawahi ona mchungaji anaamini ushirikina na anakuwa anajiamini, anataja mtu jina fulani, binti fulani. Ninayeongea hapa mimi ni mwathirika wa kitu hicho na ni mhanga. Unaweza ukashangaa kesho ukasikia nimekatwa panga. Wanashishi unasema uongo.
Mheshimiwa, mimi nirejee tu kwamba sijawahi kutuhumu mtu nikimwambia wewe ni mchawi, isipokuwa kazi yangu ni kuhakikisha ninawaombea wale watu na wanafunguliwa.
Mchungaji anapata kibano kutoka kwa mkuu wa mkoa.
Ulishasomea uchungaji wapi?
Nimesomea mheshimiwa, nimesoma chuo cha New Life Leadership Academic Arusha.
Chuo gani? Mimi nimekuwa DC wa Arusha 2020 pale. Hicho chuo kiko wapi?
Ipo, yani niseme tu kwamba
Sikiliza, kuwa mkweli. Kwani mpigie mkuu wa mkoa au wa wilaya ya Arusha, alafu wewe umenidanganya.
Mkuu wa wilaya ya Maswa Aswege Kaminyoge anasikitishwa na mchungaji huyo kufanya ramli chonganishi kanisani.
Mimi sifahamu chochote kuhusiana na hilo, na sitaki atumie jina langu na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kama anafanya mambo ya ovyo aseme hapa hapa. Kosa kubwa kuchonganisha wananchi, na ikithibitika, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ikiwezekana tukifuatilia kanisa hili linaweza likafungwa kama alivyosema.
Baada ya kusikiliza pande zote, Kihongosi anatoa maelekezo.
Si shughulika na hili jambo, jiridhishe, pitieni nyaraka. Kama linakiuka taratibu, fungeni.
Sawa.
Wala tusitengeneze mambo mengi hapa. Kwa wananchi, ngoja tufuatilie, tujiridhishe.
Lakini wito wangu wa mwisho, mchungaji, ni marufuku mapepo yako kuyaambia wananchi wetu hapa ni wachawi.
Ni mwendelezo wa ziara ya mkuu wa mkoa wa Simiyu Kenani Kihongosi katika wilaya ya Maswa akiwa anasikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Samira Yusuf, TVE.
Shukran sana Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu na taarifa hiyo. Kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza wameshiriki zoezi la upandaji miti kwenye mradi wa kimkakati wa chanzo cha maji kilichopo Butimba, lengo likiwa ni kuendeleza kukitunza chanzo hicho. Emmanuel Meshek ametuandalia taarifa.
Akiongoza zoezi hilo, mkuu wa wilaya Nyamagana Bi Amina Makilagi kwa kushirikiana na wananchi pamoja na taasisi mbalimbali wamepanda miti zaidi ya 3,000 ikiwa ni kuelekea kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru unaotarajiwa kuzimwa mkoani Mwanza.
Kwa sababu swala la kupunguza hewa ukaa ni ajenda ya Tanzania. Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alishajipambanua alipokuwa akihutubia Umoja wa Mataifa kwamba swala la mazingira, kuhakikisha Tanzania inakuwa ni Tanzania salama ambayo ina mvua nyingi za kutosha, ambayo ina chakula cha kutosha, ambayo tunapunguza hewa ukaa, Tanzania isiyoharibu mazingira. Kwa kweli alishajipambanua alipokuwa akihutubia Umoja wa Mataifa kwamba yeye atakuwa ni mwana mazingira namba moja. Nimekuja kuunga juhudi za serikali hii ya Chama cha Mapinduzi, lakini nimekuja kuunga juhudi za wananchi wa wilaya Nyamagana kwa namna ambavyo wamekuwa wakiitikia wito wa upandaji wa miti katika jiji letu la Mwanza. Niwashukuru kwa sababu kwa taarifa niliyopata hapa miti iliyoandaliwa ilikuwa miti 3,000, lakini mpaka hapa tunazungumza tayari mmeshapanda miti zaidi ya 2,500.
Kwa upande wake, David Joseph ambaye ni kaimu afisa maliasili na mazingira jijini Mwanza pamoja na afisa muhifadhi mwandamizi Emmanuel Mgimwa ambaye pia ni muhifadhi misitu TFS wilaya Nyamagana wamesema kazi iliyofanywa ya upandaji wa miti ni kazi ya kuhifadhi mazingira hasa kwa ajili ya kupunguza hewa ukaa ambayo ni tishio kwa dunia.
Pekee kabisa ni washukuru wadau wote mliofika mahali hapa. Kazi tuliyofanya sio ndogo, na wala hii kazi tuliyofanya sio ya mkuu wa wilaya, sio ya mkurugenzi, sio ya meneja wa MWAUWASA, wala sio mkuu wa chuo cha Butimba, wala sio ya mtu yoyote. Sisi tumefanya kazi ya kizalendo kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na hasa kwa ajili ya kupunguza hewa ya ukaa ambayo sasa ni tishio kubwa katika dunia ya sasa.
Wakizungumza na TVE habari kwa nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza kuhusu umuhimu wa upandaji wa miti wameomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi juu ya umuhimu wa zoezi hilo, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuboresha miundombinu ya maji ili waweze kupata huduma ya maji kwa ajili ya kumwagilia.
Mazingira kwa kweli tunaomba serikali ijitahidi tu kuhamasisha wananchi kuhusu kutengeneza mazingira. Upandaji wa mti, hamna elimu. Wamebezi sana kwenye mambo ya shule, mahospitali, ndo wamebezi sana upande huo kwa ajili ya mazingira.
Naam, ni kuelekea katika kilele cha mbio za Mwenge hapa mkoani Mwanza ambapo bado shughuli mbalimbali zinaendelea katika maeneo mbalimbali hapa jijini Mwanza, ambapo ni baadhi ya wakazi wa jiji la Mwanza wakizungumzia kuhusiana na umuhimu wa upandaji wa miti katika maeneo yao, ikiwa ni pamoja na uelewa wao juu ya upandaji wa miti. Kubwa zaidi, wameiomba serikali kuendelea kutoa hamasa kwa wananchi katika maeneo mbalimbali hapa nchini, ikiwa ni pamoja na kutoa elimu ya umuhimu wa upandaji wa miti. Kutoka hapa jijini Mwanza, Emmanuel Meshak, TVE.
Shukran sana Emmanuel Meshek na taarifa hiyo. Chama cha ACT Wazalendo kimewataka wanachama wake na Watanzania kwa ujumla kuendelea kutunza tunu ya amani, upendo na ushirikiano ulioachwa na waasisi wa taifa kwa kufanya siasa safi zenye maridhiano kwa manufaa ya Watanzania. Kwa taarifa zaidi tuungane na Innocent Horomo kutoka mkoani Ruvuma.
Wito huu umetolewa hii leo mkoani Ruvuma na kiongozi wa chama hicho ngazi ya taifa Bi Dorothy Semu katika mkutano na waandishi wa habari katika zoezi la kumtambulisha mwanachama mpya wa chama hicho aliyejiunga na chama cha ACT Wazalendo akitokea chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, aliyekuwa ni mgombea wa nafasi ya ubunge jimbo la Songea mjini mwaka 2015 kwa tiketi ya Chadema. Dorothy amesema chama cha ACT Wazalendo kitaendelea kutoa elimu kwa wanachama wake ya kuendelea kutunza amani iliyopo kwa kufanya siasa za kistaarabu kwa kuzingatia misingi ya maridhiano ili kuendelea kuimarisha demokrasia ya vyama vingi nchini.
Naamini ACT Wazalendo tumeendelea kuwaambia Kuwafunda na kuelekeza wanachama wetu kwamba hii nchi ni huru, ni nchi ambayo tunatakiwa tujikite kwenye masuala na kila jambo tunalofanya tulione kwamba tunalifanya kwa maslahi mapana ya Tanzania, kuboresha hali yetu iliyokuwa sasa, kutafuta masuluhisho na kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya masuluhisho. Na kwa kufanya hivyo, naamini tutaendelea kufanya kazi na Watanzania na tutaendelea kuaminiwa na tutaendelea kuungwa mkono kwa ukubwa. Mwisho wa siku, hili ni taifa letu sote.
Katika hatua nyingine, Dorothy amesema chama cha ACT Wazalendo kitashiriki kwa 100% katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu, ambapo amewataka Watanzania kushiriki katika mchakato wa kujiandikisha katika daftari la mpiga kura.
Tumejiandaa vyema kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna matumaini makubwa kwamba tutapata ushindi mkubwa na uungwaji mkono mkubwa. Kwa hivyo uwekezaji wetu umekuwa ni uwekezaji wa nguvu, ni uwekezaji wa umakini, ni uwekezaji wa majimbo yote 214 yanayofanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji bila kuacha eneo lolote. Na tutaendelea kutimiza mkazo huo, tutaendelea kusimamia lengo hilo la taasisi.
Shukran sana Innocent Horumo kutoka mkoani Ruvuma. Wakala wa majengo nchini TBA imebainisha kuwa bado inakabiliwa na changamoto ya baadhi ya wapangaji wa nyumba za wakala huo kutokulipa kodi ya pango kwa wakati, hali inayochangia kuwa na malimbikizo makubwa ya madeni ya kodi ya pango na kudhoofisha ukusanyaji wa mapato ya wakala. Rachel Chacha ana undani wa taarifa hii.
Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam leo na mtendaji mkuu wa TBA Architect Daudi Kondoro wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu kuhimiza wapangaji wa TBA kulipa kodi kwa wakati, ambapo ameeleza kwamba jambo la kulimbikiza madeni limekuwa kikwazo kwenye juhudi za kutekeleza mipango ya maendeleo ikiwemo kufanya ukarabati wa nyumba zilizopangishwa pamoja na kujenga nyumba mpya. Aidha, amefafanua kuwa TBA inaendelea kuchukua hatua za sheria dhidi ya wapangaji wote wanaodaiwa ikiwemo kuwaondoa kwenye nyumba wadaiwa sugu kwa kutumia dalali wa mahakama ambao ndio wamepewa zabuni ya kuwaondoa kwa niaba ya TBA, ambapo hadi sasa dalali huyo ameshawakabidhi notisi wadaiwa sugu 648 katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Arusha na Mara kwa ajili ya zoezi la kuwaondoa.
Ndugu wanahabari, moja kati ya majukumu ya msingi ya Wakala wa Majengo Tanzania ni kutoa huduma za makazi bora kwa watumishi wa umma na wananchi kwa ujumla na viongozi wa serikali. Hata hivyo, wakati TBA ikitekeleza jukumu hilo, kumekuwa na changamoto ya baadhi ya wapangaji wa nyumba zetu kutolipa kodi ya pango kwa wakati. Hali hii inasababisha kuwa na malimbikizo makubwa ya madeni ya kodi ya pango na kudhoofisha ukusanyaji wa mapato ya wakala. Ndugu wanahabari, jambo hili la kulimbikiza madeni limekuwa kikwazo kwenye juhudi zetu za kutekeleza mipango yetu ya maendeleo kama vile kufanya ukarabati wa nyumba ambazo tunazipangisha pamoja na kujenga nyumba mpya ambazo zitaweza kupangishwa na kuuzwa.
Sanjari na hayo, Mhandisi Kondoro amebainisha kwamba tayari wakala umeshaanza kutumia vitasa janja, smart lock pamoja na smart meter kwenye majengo mapya ili kudhibiti malimbikizo ya kodi ya pango.
Wakala wa Majengo Tanzania unadai jumla ya fedha kiasi cha bilioni 14.8, ambapo fedha tunayodai kwa mikoa hiyo minne ya mwanzo niliyoitaja ni shilingi bilioni 1.7. Ndugu wanahabari, hatua nyingine itakayofuata baada ya kuondoa kwenye nyumba wapangaji hawa ambao ni wapangaji sugu, tutawafungulia kesi za madai mahakamani wadaiwa hao na watakaokuwa wameondolewa na kuhakikisha kwamba wanalipa madeni hayo licha ya kuwa wamekwisha ondolewa katika nyumba zetu.
Shukran sana Rachel Chacha na taarifa hii. Wananchi wa kijiji cha Ikisa kata ya Uwemba mkoani Njombe wamempongeza Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufuatia wasaidizi wake kutoa misaada mbalimbali katika jamii, ambapo wamesema kwamba utaratibu huu umekuwa ukileta chachu kwa wananchi kuendelea kushiriki vyema shughuli mbalimbali za maendeleo. Taarifa ya Ibrahim Lele kutoka Njombe.
Wananchi wa kijiji hiki wamezungumza hayo mara baada ya mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe Neema Mgaya kufika katika kijiji hicho na kutoa msaada wa mashuka maalum katika zahanati ya kijiji hicho na kituo cha afya cha Mtakatifu Ana ambacho kinapatikana katika kata ya Uwemba, ambapo wamesema kuwa wanafurahishwa kwa kuona wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanafika mpaka vijijini kutoa misaada mbalimbali kwa wananchi.
Kwamba Mama Samia ameweza kutukumbuka sisi wana Uwemba kupitia kituo chetu cha Mtakatifu Ana au Senti Ana kwa kutuletea msaada wa mashuka. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu.
Ametuletea msaada mzuri sisi wananchi wa kijiji cha Ikisa, tumekipokea vizuri na tumefurahi kwa msaada wake wa kutoka kwa Samia Suluhu Hassan.
Tunashukuru kwa msaada aliyotuletea Mheshimiwa mbunge viti maalum. Mungu wa mbinguni ambariki kwa sababu ya kile alichokitenda na uhitaji wetu aliouona katika kijiji chetu. Tunaomba Mungu wa mbinguni aendelee kuwapa uzima na afya njema na atupelekee salamu zetu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mbunge wa viti maalum Neema Mgaya hapa kaeleza sababu ya kufikisha msaada huo wa mashuka kwa wananchi.
Na hivi sasa nipo kwenye ziara ya kuweza kutoa misaada mbalimbali katika mkoa wetu huu wa Njombe, lakini kipekee tumeona leo tuje kuigusa kituo chenu cha afya cha St. Anne, tuje kuwaletea mashuka ambayo mtakwenda kutumia kutandika kwenye vitanda ambavyo wagonjwa wetu wanakuja kupata huduma hapa ya afya, na tunaomba mpokee kwa mikono miwili. Na msaada huu wa mashuka, niwaambie ndugu zangu, mimi ni mwakilishi wa wabunge wa wanawake kutoka mkoa wa Njombe kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni rais wangu Jemedali Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi hii kwa ajili ya kituo hiki cha afya. Samia we! Naomba mpokee zawadi hii kutoka kwa mama yetu kipenzi. Anawapenda sana watu wa Uwemba, anawapenda sana wauguzi wa kituo hiki cha St. Anne Uwemba, na yuko pamoja na nyie.
Je, ipi faida ya mashuka hayo kwa wananchi?
Mashuka haya yatakuwa na tija kwa sababu mgonjwa kwanza kiafya ni lazima alale sehemu nzuri ambayo ni safi na salama. Kwa hiyo ubora wa shuka, usafi wa shuka ni sehemu mojawapo ya kumfanya mgonjwa aweze kujisikia yuko vizuri pale anapolala.
Jackton Mtewele ni diwani wa kata ya Uwemba.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi ambavyo anatoa ushirikiano mpaka sisi kama kijijini huku wasaidizi wake wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatufikia na kutuletea misaada kama hii. Sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Shukran sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo kutoka Njombe. Kufuatia washtakiwa kesi ya jinai ya ubakaji namba 23476 mwaka 2024 kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani na faini ya shilingi milioni 1 kwa kila mmoja, kituo cha msaada wa sheria cha Everlasting Legal Aid Foundation kimelitaka jeshi la polisi kutoa taarifa za hatua zilizochukuliwa dhidi ya mtu aliyesadikiwa kuwatuma watuhumiwa hao. Mrisho Mapeo ana undani wa taarifa hii.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Everlasting Legal Aid Foundation Dr. Hamis Masudi amesema kituo hicho kinalipongeza jeshi la polisi pamoja na idara ya mahakama kwa hatua zilizochukuliwa dhidi ya watuhumiwa hao, lakini sintofahamu iliyobaki ndani ya jamii ni hatua dhidi ya mtu anayesadikika kuwatuma. Aidha, Dr. Masudi amesema kuwa jamii ina imani kubwa na jeshi la polisi, hivyo ni muhimu kwa mtuhumiwa huyo ambaye anasadikika kuwa ni askari, hatua zilizochukuliwa ziwekwe wazi badala ya kukaa kimya, kwani kukaa kimya kunadhoofisha uwepo wa utawala wa sheria.
Wale waliohukumiwa kifungo cha maisha kwenda jela ni maofisa wa jeshi, lakini inasadikika, tunatumia neno kusadikika, kwamba inadhaniwa kwamba yupo aliyewatuma ambaye alitajwa kwa jina la Afande.
Na wenzetu hawa majeshi wajua kuna amri jadili na amri tekeleza. Wenzetu hawa wamejikita sana katika amri tekeleza.
Hata hivyo, kupitia mkutano huo na waandishi wa habari, Dr. Masudi amelitaka jeshi la polisi kutambua uhuru wa vyombo vya habari na kuepuka kukamata waandishi wa habari walio kwenye majukumu yao, huku pia akiweka msisitizo kwa jeshi la polisi kuchukua hatua dhidi ya matukio ya utekaji watu.
Kwamba waandishi wa habari ni watu wanafanya kazi kwa mujibu wa sheria, na kuna uhuru wa habari na mwananchi ana haki ya kupata habari. Kwa ni vyema sana maofisa wetu wanasimamia sheria wasiwabuguzi maofisa wa habari pindi wanapofanya kazi yao ya kitaaluma. Maana kumekuwa kuna sintofahamu, unaweza ukashangaa leo mara wananchi karipoti, waandishi fulani wamekamatwa kwa majukumu yao, mara fulani karipoti. Sasa tunajiuliza, kamera yake, kalamu yake, sauti yake, kwa nini muingize kwenye shida? Kosa lake nini? Kosa kwenda kuhabarisha umma kitu fulani kinatokea. Kwa hivi ni vitu pia ningependa sana ni vyema kutumia hekima itumike.
Katika kesi hiyo ya jinai namba 23476 ya mwaka 2024, washtakiwa wanne akiwemo Clinton Damas maarufu kama Nyundo ambaye ni askari wa JWTZ, askari magereza Praygod Mushi, Nixon Jackson na Amini Lema aliyejulikana kwa jina la Kindamba wamehukumiwa kifungo cha maisha gerezani na faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja.
Shukran sana Mrisho Mapeo na taarifa hiyo. Wapiga debe wa stendi ya mabasi ya Kakola iliyopo katika kata ya Bulyanhulu, halmashauri ya Msalala, wilayani Kahama mkoani Shinyanga, wamelalamikia kuonewa wakati wa utekelezaji wa majukumu yao ya kikazi kwa madai kuwa baadhi ya kampuni za usafirishaji zimekuwa zikikiuka taratibu za upakiaji abiria, jambo ambalo limeathiri kazi zao. Taarifa ya Joel Maduka kutoka Msalala, Kahama inaeleza zaidi.
Malalamiko hayo yametolewa mbele ya mbunge wa jimbo la Msalala Mheshimiwa Idi Kasim Idi baada ya wapiga debe hao kumwomba kuonana naye ili waweze kufikisha kilio chao. Wameelezea kuwa hali hiyo imewaathiri kimapato na wanahitaji suluhisho la haraka ili kuboresha mazingira ya kazi zao.
Ishu iliyoko hapa, kinachotusumbua sana ni huu utaratibu tuliojiwekea. Tulijiwekea utaratibu kwamba gari zinazoanzia hapo zinazolala hapa ni dakika 30 kupakia, za kupita dakika 20. Shida inakuja moja, kuna
Hapo kuna changamoto mingi, sio kusema tu makampuni kwamba yatengenezewe utaratibu wa kupaki. Changamoto ya hapo stendi, mheshimiwa, hata wewe mbunge kila mara unapigiwa simu. Cha kwanza pale hatuelewani wote, umeelewa? Haya makampuni, kama kuna makampuni hapo karibia gari hata 20 au 15 kwenye hiyo kampuni, ndio maana kinaleteza chanzo pale. Kila kampuni zina watu karibia 20.
Kufuatia malalamiko hayo, mkuu wa kituo cha polisi cha Bugarama OCD Elias Masome amesema wataanzisha utaratibu mpya ambapo maajenti watakuwa na wawakilishi watatu tu kwa kila kampuni ya usafirishaji ili kuweka nidhamu katika shughuli za stendi hiyo.
Na jana nikawaambia hivi, tutatakiwa tuende na utaratibu wa ATRA kwamba kila kampuni ituorozeshe, nilitamka kwenye simu, ituorozeshe watu wangapi? Watatu kwa kila kampuni, na utaratibu uwekwe, watu wakae kwenye ofisi zao. Kipindi cha nyuma ilitokea hapa, nyewe wenyewe wapiga debe, mkamvuruga yule mama, begi likapotea, kesi iko polisi. Nikaja nikaongea na nyie pale, nikamwambia mnafanya vibaya. Mtu hajashuka kwenye pikipiki, mnachokifanya mnieleze, hajashuka kwenye pikipiki, amesha naswa, anapelekwa Mputa, anavuta huku na kufungua hiyo clip uone walivyofanya. Abiria mmoja bodaboda nia wapiga debe zaidi ya 10.
Maji. Hali hii imeibua mjadala mkubwa katika stendi hii ya Kakora, huku wapiga debe wakiomba serikali au mamlaka kupitia kwa mbunge wa jimbo la Msalala kuona ni namna gani ambavyo wanaweza wakatendewa haki na wamiliki wa vyombo vya usafirishaji. Kutoka hapa katika halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, mimi ni Joel Maduka, TVE.
Ni taarifa yake Joel Maduka kutoka huko Msalala, Kahama.
Kutokana na mvua iliyoonyesha jana mjini Mafinga wilayani Mufindi, eneo la Changarawe kulionekana kuwa na barafu nyingi iliyosababisha kuwa kivutio kwa wapita njia na wakazi wa eneo hilo. Shalom Robert kutoka Mafinga anasimulia zaidi.
Picha mjongeo zinazoonekana katika runinga hii si video za Russia, Antarctica wala Iceland. Hapa ni katika mji wenye pilika pilika nyingi za wafanyabiashara, hasa biashara zinazotokana na mazao ya misitu. Wakaazi wa eneo hili wamepigwa na butwaa kuona barafu kali ambayo kwao imekuwa kama kivutio, huku wengine wakidiliki kupiga picha na kivutio hicho.
Mafinga yetu inataka kuja kuwa yani ni kwanza ni Mufindi tuseme, inataka ije iwe kama ni kivutio, unaona, kwa sababu hata ukiangalia zile mvua na hata yale mawe yanadondoka, watu walikuwa wanapiga picha, walibadilisha kabisa, utafikiri kama watu wako nje ya nchi hii. Yani pale tuzungumzia mambo ya South Africa.
Hata hivyo, wito unatolewa kwa wananchi kuendelea kuilinda misitu ili kukuza sekta ya utalii katika wilaya hii, na huenda siku za usoni kukawepo na neema kubwa ya kuwa na kivutio cha barafu.
Mara nyingi tunaona katika nchi za wenzetu, mabara ya wenzetu. Kwa hiyo kwa huku kwetu tulipokaa tukasikia story na kutafsiri, watu wanatafsiri kwamba mvua kama ile ya mwanzo ikishuka vile na mawe inaonekana kutakuwa na baraka, kwamba kama ni watu basi waandae mashamba, waandae kila kitu kwa mapema, kwa sababu mvua hii inaonekana inakuja na baraka. Na hii yote inatokana na mazingira. Ukiangalia jiografia ya wilaya Mufindi, ni wilaya ambayo ina uzalishaji mkubwa sana wa miti, ni forest area tuseme kwamba misitu mikubwa, misitu mingi mikubwa inapatikana wapi? Mufindi. Kwa hiyo ile hali inaonyesha kabisa ni matokeo ya nini, ya ile miti ambayo ipo ndani ya wilaya yetu. Kwa hiyo tunachoendelea kusema kwamba tuendelee kupanda, tuendelee kutunza vyanzo vyetu vya miti, vya misitu, tusikate, ili tuendelee kupata vitu kama hivi vya ajabu. Inaweza ikawa mbeleni ni kivutio.
Oktoba mosi 2024, eneo hili unaloliona mtazamaji ndilo eneo pekee ambalo lilibadilisha mandhari ya mji huu wa Mafinga. Na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo wananchi wa mji huu wa Mafinga waliweza kuvipata katika eneo hili ni barafu kubwa ambayo ilitokana na mvua za awali kabisa zilizonyesha katika mji huu wa Mafinga. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka Mafinga, mimi ni Shalom Robert.
Ni taarifa ya Shalom Robert kutoka Mafinga. Asante sana Shalom Robert kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa habari. Mimi ni Kamila Mbwana. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba aishukuru IMF kwa kuchangia maendeleo ya nchi.